Ndugu wapenzi, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Leo tunataka tuletee mada inayoitwa Bikira Maria ni kimbilio la wanandoa. Sisi na wanandoa tunataka tuletee mada hii inayozungumza Bikira Maria ni kimbilio la wanandoa. Sasa kabla tujafika kwanza mada yenyewe, naomba tusali kidogo. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuze Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, sana siku zote na milele.
kama mwanzo na sasa
Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Tujitambulishe, mimi naitwa Eberhard Ursula Haule.
Na mimi naitwa Ursula Eberhard Haule.
Sisi ni wanandoa, mnatufahamu na tushawaambieni kunyuma kwamba tutaendelea kuletea mada mbalimbali katika chaneli yetu hii. Kwa chaneli yetu hii unaweza kuangalia, basi ili uendelee kuangalia, ukapofungua una subscribe, alafu una like, unagonga kengele hiyo ili uweze kupata mada za kila siku. Lakini ili uweze kufurahi zaidi, basi kwa mtindo huu kufanya, ukisubscribe, ukigonga kengele, itakuja hapo, ulikuwa unapata mada zote za kila siku zinazokuja. Sasa leo tuna lengo la kuwapatia mada fupi inayoitwa Bikira Maria ni kimbilio la wanandoa. Nikisema Bikira Maria kimbilio la wanandoa, watu wengi mtashangaa, mtasema kwa nini Bikira Maria awe kimbilio la wanandoa tu? Kumbe yeye anaitwa mama wa wote. Kama ni mama wa wote, manake ni nini? Manake ni kwamba ndoa ndiyo chanzo cha watu wote duniani. Kwa hiyo kama wanandoa wanamkimbilia Bikira Maria, ina maana kwamba ni familia nzima na ulimwengu mzima tayari Bikira Maria atakuwa ni kimbilio lao. Kwa hiyo wanandoa sababu ni chanzo cha familia nzima, ndio maana tuseme kwamba Bikira Maria ni kimbilio la wanandoa. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu tunasema hivi kwa sababu Yesu mwenyewe ukisoma katika Injili ya Yohani sura ya 2 aya ya 2 mpaka 12, ambayo ni maarufu sana kama harusi ya Kana. Wakati harusi ya Kana alialikwa Yesu na Bikira Maria mama yake pamoja na mitume wake. Wakati sherehe inaendelea, ikafika mara wanasherehe walitindikiwa divai. Mama Maria alifanya miujiza kwa kumuomba mtoto wake, akamwambia mwanae hawana divai. Mama aliposema maneno haya, mtoto akajibu kwamba na nini neno ya mama. Lakini mama akarudi kwa watumishi akamwambia kwamba chochote atakachowaambieni fanyeni. Ndipo Yesu akafanya miujiza baada ya mama huyu kuomba, kuombea watoto wake. Hapo kuna mambo manne yanapatikana hapo. La kwanza ni waasi. Katika injili hii watu wengi wanafikiri Yesu alikwenda kushiriki sikukuu ya au sherehe ya harusi kule Kana. Ni kwamba mambo yote ambayo Yesu aliyafanya duniani, liwe dogo liwe kubwa, lilikuwa ni fundisho au kilipio kwa dhambi za wanadamu. Hasa alipokuja kwenye harusi ya Kana, maana yake hakufanya sherehe tu, hapana. Alikuwa na lengo maalum la fundisho kwenye harusi ya Kana. Sasa fundisho gani tunalipata hapa? La kwanza, tunaona katika harusi hiyo amealikwa Yesu na Maria. Lakini kinachofuatia pale ni pale sasa, katika kualikwa kwao tunaona huyo Maria anakwenda kwa Yesu kumuomba kwa ajili afanye chochote kile. Tunaona Yesu anakubali, kutokana na ombi la mama yake anakubali, anageuza maji kuwa divai. Hili la kwanza, maji kuwa divai manake ni nini? Maji kuwa divai manake kwamba Yesu anataka kutufundisha kwamba ndoa ikishafungwa hairuhusiwi kufunguka tena. Sasa huu muujiza unafundisha kwamba amegeuza maji kuwa divai. Kwa hiyo hakuna mwanadamu anayeweza kugeuza maji kuwa divai kuwa maji tena.
Kwa maana ndoa ikishafungwa haifunguki tena. Lakini la pili, tunaona kwamba kwa uwepo wa Yesu na Maria, hiyo ndoa furaha inaanza upya tena. Lakini la tatu ambalo tunalipata hapo sasa kwamba divai yaliyotengeneza Bwana Yesu ilikuwa ni tamu kuliko ya zamani. Maanake ni nini? Anataka kusema kwamba ndoa inapoanza watu hamjuani vizuri, lakini mnapozidi kuendelea kuishi, ndoa inatakiwa iwe nzuri sana kuliko mwanzoni. Yaani mnapozidi kuzeeka, ndoa inatakiwa iwe nzuri kuliko siku za mwanzo. Lakini ndoa nyingi zilivyo zinakuwa zinaanza vizuri, mwisho zinaishia pabaya. Kwa Bwana Yesu anataka kufundisha kwamba katika tukio hili kwamba ndoa inatakiwa inapoanza watu hamjuani, lakini mnapozidi kuishi hiyo ndoa yenu, ndoa yenu iwe ni nzuri, nzuri zaidi mpaka panapoishi uzeeni. Sasa Bikira Maria ni kimbilio, maana yake ni nini? Kwamba Bwana Yesu alikuwa anafahamu kwamba amekuja kuukomboa ulimwengu, na ulimwengu huu ambao ulididimia kwa ndoa ya kwanza ya Adamu na Eva. Kwa kosa Adamu na Eva, ulimwengu mzima ulididimia. Sasa anapokuja Yesu kukomboa dunia hii, akitambua wazi kwamba asili na chanzo cha familia ni ndoa. Ndio maana muujiza wa kwanza alifanya katika sakramenti ya ndoa. Alienda kufanya ndoa kwenye nguzo ya ndoa, maana yake kwamba alitaka kuonyesha kwamba kuuisha kama msingi wa familia, kuufanya upya sasa ndoa ambayo ile sasa ile ya harusi ya Kana, kwamba sasa iwe ndoa mpya, yani ndoa ya Yosef na Maria, wakampata mtoto Yesu, ndipo ulimwengu mzima uliinuka. Kumbe kwa tendo lile la kufanya divai, kugeuza maji kuwa divai, ni ishara ya kiekaristi ambayo baadaye kama ni sakramenti ambayo kwamba ndoa inapofungwa inafungwa inaunganishwa na damu takatifu ya Yesu. Sasa Mama Maria ndio anayekuwa malkia wa familia zote, kimbilio la familia zote. Tulivyoona hapa sasa kwamba tumeona huyu mama akiwa pale kwenye harusi ile ya Kana, wale wenye harusi hawakusema chochote kile, lakini huyu mama alitambua wana shida, alitambua wana shida, ndio maana akamwambia Yesu. Kwa leo kwa ufupi tutaka tueleze kwamba kumbe katika harusi yenu, katika ndoa zetu za wanandoa, tukimkimbilia Bikira Maria au tukimwalika Bikira Maria awe anaishi nasi katika ndoa zetu, maanake hizi ndoa zitakuwa hazina shida tena kabisa kabisa, sababu yeye mama kazi yake kuangalia shida gani mnahitaji, kitu gani mnahitaji, mambo gani mnahitaji. Kazi yake kusema tekelezeni kile ambacho mwanangu anachotaka. Mna shida ya fedha, anawaambia tekelezeni mwanangu anachokitaka. Mnatarajia familia pale ndani mwenu, anawaambia tekelezeni kile ambacho mnachokitaka. Neema gani katika ndoa yenu mnahitaji, anawaambia tekelezeni kile ambacho mwanangu anachotaka. Kwa mkitekeleza kile sasa, ndicho mama anamwambia mtoto wake kwamba hawana hiki, hawana hiki, hawana hiki. Ndoa yoyote ile kama haina mama, makio ndoa itakuwa yenye shida na mahangaiko. Sasa kwamba ninyi ni wanandoa, mmekubali kuwa wanandoa, mumkaribishe Mama Bikira Maria. Na wanandoa, ishara ya wazi kwamba wamempokea Bikira Maria kuwa mama yao, kuna ishara. Sasa hapa leo tutawaambieni ishara gani ambayo kama sisi wanandoa, mimi na mpenzi wangu Ursula hapa tumekubali kuwa Bikira Maria mama yetu. Ishara yake ni kwamba huwa tunavaa skapulari. Skapulari hii kama ilivyovaa na mwenzangu ameivaa skapulari hiyo ya kwake hapo mnaiona. Na hii ishara skapulari ni ishara la vazi la Mama Bikira Maria. Hii skapulari sio hirizi, hapana, ni skapulari. Na unaweza kuvaa ndani au kuvaa nje. Hii vazi Mama Bikira Maria alitoa mwenye kwa mkono wake, alimpatia Mtakatifu Simon Stock. Kwa ni skapulari ya Bikira Maria, inaitwa skapulari ya brown au skapulari ya kahawia.
Hii skapulari wanandoa mnavalishwa na padre kwa ibada maalum. Kwa kuvaa skapulari wanandoa, kwa kuvaa skapulari wanandoa, manake mmekubali kuwa sisi ni watoto wa Mama Bikira Maria. Kwa hiyo maisha yenu na mipango yenu yote inakuwa chini ya Mama Bikira Maria. Na hii kitabu hapa ni kitabu ambacho kinaelezea vizuri sana habari ya hiyo skapulari. Kwa lugha ya kitabu hiki kimeandikwa inasema kwamba vazi la neema. Ukitaka kujua zaidi hiki kitabu, kisoma kitabu hiki Vazi la Neema au Skapulari Kahawia, unapata vizuri zaidi. Sasa sisi kama wanandoa wenzenu tumekubali kutambua utamu, tumeonja utamu, tumeonja raha ya kuvaa skapulari katika ndoa yetu. Maana yake ni nini sasa? Sisi baada ya kusema hivi tumekubali kuvaa skapulari, maana yake sasa kazi ya mama ni kutuuliza kwamba mna shida gani, mna tatizo gani, tekelezeni kile ambacho mwanangu anakitaka. Na vingine watu mwambii huwa anatekeleza. Ndio maana ndoa zetu ziwe salama, zenye amani na upendo, na familia zenye salama na amani na upendo, tunapaswa kumkimbilia Mama Bikira Maria. Na ishara ya kwamba Mama Bikira Maria umempokea kuwa mama yako na mlinzi wako ni kuvaa skapulari kwa nje. Na ili vazi la skapulari maana yake umekubali kwa dhati kwamba wewe ni mtoto wake, yeye ni mama yenu. Kwa chochote ambacho nyinyi mtakihitaji katika maisha yenu, Mama Maria atakitekeleza hata bila kumwambia, kama pale walipofanya pale kwenye harusi ya Kana, bila kujua, bila kumwambia mama Maria tatizo lao. Cha msingi tu hapa ni kumkaribisha mama yenu, kukubali kwamba ni mama yenu, kwa kumpokea kwa mama yenu, kwa kuvaa skapulari. Na wakati mnavaa skapulari mnasali na rozari kila siku. Mimi na mpenzi wangu Ursula huwa tunasali rozari kila siku na tunavaa skapulari kila siku, kujiweka chini ya Mama Bikira Maria. Haya ni maagizo Mama Bikira Maria mwenyewe ambayo alimwagiza Mtakatifu Simon Stock. Leo hii watu tunapenda sana maagizo ya dunia, tunayapokea sana tena kwa spidi kweli kweli na kwa nguvu zote. Kama serikali ikiagiza, wanasayansi wakiagiza mambo ya kimwili tu ya kidunia, tuko makini sana, lakini neno la Mungu huwa ni ngumu kulipokea. Hii skapulari Mama Bikira Maria mwenyewe aliagiza akimtokea Simon Stock alikuwa ni kiongozi wa shirika la Karmeli, na kanisa limeruhusu skapulari zivaliwe na waumini wake wote. Sasa kwa wanandoa, sisi tumeonja upendo huu wa Mama Bikira Maria katika ndoa yetu, na tunaomba tuwashirikishe wenzetu utamu na uzuri na upendo wa Mama Bikira Maria kwa wanandoa. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu katika ndoa ndicho kiini, ndio chanzo cha familia. Tumeanza kusema kwamba katika ndoa ikiwa salama, manake mtapata watoto, mtawalea katika usalama. Hivyo basi familia hii ikiwa salama na familia ile pale ikiwa salama na ile pale ikiwa salama, maki mama anaziongoza, zitaunda jumuiya ndogo ndogo. Jumuiya ndogo ndogo zikiwa salama, zitaungana, zitaunda kigango au mtaa. Mtaa kigango vikiwa salama, vikiungana, vitaunda parokia. Parokia ikiwa salama, itaunda jimbo. Jimbo itaunda taifa, na taifa na ulimwengu mzima kwa jumla utakuwa salama na amani. Lakini kwa sababu familia haziko salama, leo jumuiya haziko salama, vigango haviko salama, makanisa yako salama, majimbo yako salama, na ulimwengu mzima hauko salama. Kwa hiyo kiini cha familia kimeharibika, ndio maana ulimwengu wote leo umeharibika. Kwa hiyo niwaalike wanandoa wenzetu, sio mpenzi wangu ndugu, wanandoa wenzetu wamkimbie Mama Bikira Maria, wampokee Mama Bikira Maria, wamfanye kuwa mama yao Mama Bikira Maria, waongee naye Mama Bikira Maria ili aweze kutuongoza, aweze kutuombea na aweze kutusaidia katika maisha yetu, ili familia zetu ziwe salama na amani.
Hivi. Maria.
Wapenzi katika Kristo, siku nyingine tutaelezea Asili ya skapulari na namna gani inafanya kazi ndani ya familia na ndani ya jamii na ndani ya mtu mmoja mmoja tutaelezea. Lakini kwa leo angalau tumeweza kuwapa hiki tu kwamba pokeeni kwamba familia inayempiga Bikira Maria kuwa mama yake, kuwa mlinzi wao, kuwa mwombezi wako, hii familia inakuwa salama na amani. Na sisi tunatoa ushuhuda katika familia yetu, Bikira Maria msimamizi wetu, ni mama yetu, ni kimbilio letu. Huyu Bikira Maria ni mama wa wote, kwa maana kwamba kutoka familia kutoka kwenye ndoa mnapata watu wote. Kwa hiyo Bikira Maria ni watu wote. Ndugu zangu wapenzi, tunawashukuru kwa kutusikiliza, kwa kutuangalia. Nasema asanteni sana. Siku nyingine tuwapatia nini maana na chanzo cha skapulari. Tumsifu Yesu Kristo. Milele amina.
Milele amina.